Msalaba lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Usifiwe, usifiwe msalaba,
Mwokozi. Lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Yule bwana mjinga likwenda bila cheti cha kumwonyesha Bwana, akakutwa hanacho. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Lipofika langoni akaulizwa cheti kakumwonyesha Bwana, akakutwa hanacho. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Usifiwe,
Usifiwe msalaba,
lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Lituhuzunishalo ni wale wasio nacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Usifiwe,
Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe
Mwokozi. Jitahidi uingie damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Tunamtukuza Mungu tena aliyetupa neema asubuhi ya leo. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Kristo. Funika macho yako tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu wakati anajiandaa kusimama kutuongoza katika neno siku ya leo. Mungu uliye hai, tunakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu sana. Umejivika utukufu na heshima wewe peke yako, e Bwana. Asante kwa kuwa msalaba wako ndio umetupa uweza na nguvu, na sasa tunao ujasiri wa kusimama mbele ya madhabahu yako, maana kwa njia hiyo, kwa damu yako ikamwagika, nasi tukapata neema ya kutuingiza patakatifu pa patakatifu, kujipatia rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kama kuna mahali tumepunguka kwenye utukufu wako, tunasi huruma na rehema zako, e Bwana. Lakini saa hii ambayo umeikubali wewe, tunakuomba ukaribie hapa kwa njia ya Roho Mtakatifu wako, utufundishe, utuhudumie Kwa njia ya neno lako e Bwana, nikimweka mikononi mwako mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa ajili ya neno la saa na wakati, Mungu ukamtumie kwa kadri ya vile upendavyo, ili majira haya e Bwana tupate kulipokea lililo shauri lako, nasi tuwe tayari kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu utakayetufundisha, nasi tuko tayari kusikia. Ndiposa Bwana, ninaposimama kinyume na kila kazi na mpango wa adui shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nikiteka nyara kila fikra na kila mawazo na kila elimu zijiinuazo e Bwana juu ya elimu yako e Mungu, tupe utulivu wa ndani, nasi tuwe tayari kusikia na kutenda sawasawa na vile tupasavyo kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako, na watu wote waseme amen.
Karibuni sana watu wa Mungu asubuhi ya leo tupate nafasi ya kutafakari na tuombe pamoja na kisha tuende tukafanye majukumu yetu ya siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tulianza kuzungumza kuhusu mpango wa Mungu juu ya njia unayoiendea. Mpango wa Mungu juu ya njia unayoiendea. Tulianza kwa kusoma Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15 hadi 17. Mungu alimtokea Yakobo akamwambia, nitakuwa na wewe kila uendako. Lakini wakati anaongea haya, hakikuwa kipindi chepesi kwake. Kilikuwa ni kipindi, ni kweli baraka amepewa, lakini hofu, anawaza, naenda mahali nasikia kuna ndugu zangu, nimeambiwa niende kuna ndugu zangu, lakini unajua hata kule tu unaenda hivi, watanikubali hivi, watanielewa hivi, watanipokea? Kutabiriwa na kuambiwa baraka ni kitu kimoja, kuzifikia hizo baraka ni kitu kingine. Na kuna vita, nilizungumza kidogo vita ya kibali, nilizungumza hicho kitu na sijui kama tutaingia kwa ndani kiwango gani, lakini ni vizuri kila mtu fahamu ya kwamba kama una ndoto ya kufanikiwa, kama una ndoto unafikiri una hatima, na mimi nafikiri kila mtu ana hatima. Mtoto wako ana hatima, wewe una hatima, ndoa yako ina hatima, yani kila kitu kina destination yake, kina mwisho wake. Sasa kuelekea kwenye ile picha, kuelekea kwenye uhalisia wa kila ambacho tunapaswa kupata, hapo ndipo panahitaji uwe makini, kwa sababu kuambia baraka ni za kwako ni kitu kimoja, kuziendea na kuzifikia ni kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na niligusa kidogo jana kwamba mama unaweza kutamani, na kwa kweli wanandoa, achana na watu wengine ambao wanataka kupata nje ya utaratibu, lakini kwa mwanandoa yoyote, ukifunga ndoa leo, kuna watu wamekaa pembeni wanahesabu miezi inayokuja. Yaani anahesabu wamefunga ndoa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Kwa hiyo wanahesabu miezi waone kuna nini kinatokea, kwa sababu ndoa imefungwa. Matunda ya ndoa ni pamoja na watu kubarikiwa baraka za watoto, lakini hofu inayompata mama katika swala la kuzaa inakuwa kubwa sana, kiasi kwamba usipoangalia wengine huwa wanapata mnaita miscarriage. Mimba zinaharibika. Sio kwamba mimba haipo, mimba inaharibika, inakutana na misukosuko na vitu vingi. Ni mimba, ni mtoto mtarajiwa, lakini anaweza kuharibikia huko katikati kwa sababu ya mambo ambayo anakutana na huyu mtu. Wakati mwingine taarifa tu mbaya zinamjia mtu na unasikia mimba imetoka. Ndio maana kuna watu inabidi mkae nao kwa nidhamu. Ukishajua amebeba kitu, inabidi ukae naye kwa nidhamu. Sasa haya mambo yanapokuwa ndani ya mtu, saa nyingine unawaza kitu kizuri kabisa, sina matatizo. Yakobo ameambiwa wewe baraka hizo zote ni za kwako, lakini anavyokwenda anawaza mara mbili mara tatu, nimeondoka nyumbani ndio, sirudi kesho wala kesho kutwa na sijui. Lakini hivi kwa mfano Esau anakuja huku nyuma inakuwaje?
Nimesikia ya kwamba ataniua. Hiyo ndio habari nilionayo. Kwa hiyo ninayemhofia ni yule ambaye anawinda uhai wangu. Huyo ndiye ambaye nahofu naye. Mungu anamtokea, anamwambia usogope, nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Ina maana ni lazima Mungu akamate akili na ufahamu wa mtu, amwambie pamoja na changamoto zote ambazo unaweza kutana nazo, lakini mimi nitakuwa na wewe, nitakulinda, nitatunza, nitatimiza hicho ambacho nimesema. Sasa sio kitu chepesi sana, ni kitu kigumu kidogo. Nilikuwa naangalia hawa mapacha ambao wamezaliwa pamoja, lakini kwa miaka 20 hawajawahi kuonana. Ukiuliza kisa nini? Ni baraka. Kwa hiyo baraka sio kitu chepesi sana. Kinawatenganisha watoto waliokaa tumboni pamoja miaka 20, 20 years, good 20 years. Wamekaa hawajawahi kuonana. Hawajawahi kuonana. Na baraka zimegawa watu. Baraka. Na kesho tutakuwa na maombi maalum kesho. Kesho tutakuwa na maombi maalum, naomba ujitahidi ujipange na Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja twende Mathayo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21. Mathayo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21. Ukiona nisaidie kusoma kama unaweza. Mathayo sura ya 2 19 hadi 21. Nani ameona? Huwa tunasubiri mwezi wa ngapi sijui tusome hayo maandiko. Umeona mtumishi wa Mungu, baba ameona. Sijui unaweza pata mic labda na mafanya huduma hiyo mara moja.
Amina.
Amen.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, umshike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana amekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Ndio. Ndio.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya.
Amen. Inatosha. Nilikuwa nataka tu tuishie pale mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tuangalie hii story ambayo wewe unafahamu. Mungu anaposema nitakuwa pamoja na wewe, haimaanishi mazingira ni mepesi. Na tena niomba nisikize hii kwa akili ya kiutuzima zaidi, isiwe kama ya mtu wa kawaida. Akili ya kiutuzima zaidi. Ukiona Mungu anakupa uhakika ya kwamba atakuwa na wewe, hilo eneo lina vita. Narudia, utaelewa. Ukiona Mungu anasimama na anajitokeza, anasema nitakuwa na wewe, hilo eneo lina vita. It's not simple as you can think. Kwa sababu wakati mwingine tunafikiriaga ni rahisi. Ukiona Mungu amesimama anasema nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, ina maana una maadui, ina maana kuna upinzani, lazima upinzani upo. And hapa kile nataka kuzungumza, huyu ni mzee Yusufu ambaye utaelewa vita iliyokuwepo kati yake na mchumba wake Mariamu. Alipoposwa tu Mariamu, maandiko yanasema malaika alimtembelea akaleta habari alizoleta. Lakini hizi habari si kwamba zilikuwa nzuri sana kwa Yusufu, kwa sababu hazikumuhusu. Hazikumuhusu. Hizi zilimhusu Mariamu aliyetembelewa, ya kwamba usiogope, umepata neema, utapata mimba. Akasema mimi sijui mwanaume. Akasema sawa, hii sio mimba ya kawaida. Huyo mchumba swali, anaelewa hiyo mimba kwamba sio ya kawaida? Huyo mchumba anaelewa. Kwa vita ilikuwepo, ilibidi Mungu aanze hatua kwa hatua kumwambia Yusufu, Usiogope kumchukua Mariamu, kwa sababu hiyo mimba alionayo sio ya kawaida. Kwa kweli, kwa wanaume mlioko humu ndani mliooa, kulea mimba ya mtu mwingine ni kazi. Na kiukweli hatuna ujasiri, hata ingekuwa ni mimi, hasina ujasiri mimba ya mtu mwingine na mchumba ni wa kwangu, kumposa nimpose mimi na mimba sio ya kwangu, alafu naambiwa lea. Hicho ni kibarua kingine kigumu sana, kinahitaji maelekezo ya ziada, vinginevyo hatulei, uchumba utaishia hapo. Mwanaume huyo anaitwa Yusufu alisema hivi, kwa desturi ya kwetu wa Kiyahudi, binti aliyeposwa akionekana na mimba, adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Akasema nitafanya hivi, nitamwacha kwa siri, yaani sitawaambia watu, lakini watu wameshamwambia umepigwa michanga ya macho pale tayari, kuna mwenzio kapita mitaa hiyo. Mungu akawa anaongea naye ya kwamba usiogope, usisikilize maneno ya watu, wewe endelea. Sasa akatembea katikati ya maelekezo, anamwambia hatua kwa hatua. Yaani ile saa wanakwenda kujiandikisha, uchungu unampata mwanamke. Sikiliza, uchungu unampata. Yaani Mungu, Yesu nisaidie. Mungu akupe mtu wa kukubeba mahali. Mungu akupe mtu wa kukubeba mahali na kitu ulicho nacho. Yesu, bado kuna mtu mmoja hapa mpaka uamke akili yako. Ni maombi yangu Mungu akupatie mtu wa kubeba ulichobeba, kwa sababu sio kila mtu atabeba ulichobeba. Sio kila mtu atabeba maono ulio nayo. Sio kila mtu atabeba baraka ulizo nazo. So Mungu atupe mtu, akupatie mtu, akusaidie kubeba. Kwa nini? Ni lazima ufike kwenye hatima, lakini ili ufike ni lazima upate mtu sahihi. Mimi nataka nikueleze, Mungu kama hakukamata moyo wa Yusufu, uchumba ungeisha na Mariamu angekufa na Yesu huyu tunayemzungumza inawezekana asingezaliwa. Kwa sababu hiyo story wewe umeshawahi kusikia wapi? Hebu niulize, katika Biblia uliyosoma wewe Mkristo mwenzangu, mtu mzima, ni wapi uliwahi kusikia mtu akapata mimba bila mwanaume? Alafu seme ni Roho Mtakatifu? Hakuna. Hiyo ilikuwa ni kesi, isipokuwa Mungu aliandaa mtu atakayebeba Mariamu na kitu alichonacho. Mtu mmoja anayeelewa aseme amen. Mungu alimwandaa, na haya ndiyo maombi yetu ya kwamba Mungu akuandalie mtu, na kama huyo mtu analegea ajikaze viuno. Kwa nini? Ni lazima ufike kwenye hatima, ni lazima ufike kwenye ndoto. Mtu mmoja sema amen. Atuandalie huyo mtu, kama ni kazini akuandalie, kama ni nyumbani akuandalie. Na ndio maana ukikosea kwenye maeneo mengine, kuna kitu chako kinakufa. Watu wawili, dream successor and dream killer. Kuna mfanikisha ndoto na muua ndoto. Hao wako parallel na wewe, wako hivi. Usipoelewa kikiangukia kwenye muua ndoto, ndoto imekwisha hiyo tena. Watasema alikuwa binti mzuri, ndio imeisha hiyo. Alikuwa amesoma vizuri, ndio imeisha hiyo. Ndoto ya shule imeisha, ndoto ya nini imeisha. Unahitaji mtu sahihi kwenye hili. Kitu gani nataka kueleza? Nataka kueleza hapa, Mungu anaongea na Yusufu, anamwambia sikiliza, kwa kuwa ulikuja kwa maelekezo huku Misri, ulikuja kwa maelekezo, unarudi kwa maelekezo. Hauendi kienyeji, unatakiwa urudi kwa maelekezo. Mungu anapoongea na Yakobo anataka aende kwa maelekezo. Amebeba hizo baraka, aende kwa maelekezo, asiende kawaida. Yesu nipe neema. Mungu nisaidie mtu mmoja aelewe hapa. Nisikilize, haya ni maelekezo. Herode anataka kumuua mtoto. Alafu Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mke wako na mtoto, ondoka. Alafu muda unafika, ambia huko kulikuwa mafichoni, hakuwa ndio mahali pake. Destiny yake sio pale. Hatima ya Yesu ilikuwa sio aishi Misri, kule ilikuwa ni mahali pa maficho. Kuna mahali Mungu anaweza kukutengea mahali ukafichwa kwa muda, upepo upite. Waswahili wanasema funika kombe, mwanaharamu afanye nini? Apite kwanza, mwanaharamu huyo apite, huyo anayepita apite. Na kama Mungu akipenda, Alhamis tutaomba kwa ajili ya taifa, maombi special. Umesikia kitu nimesema? Mungu tusaidie. Ni kipindi, ni maelekezo. Huyu jamaa anaambia beba mtoto. Kuna jamaa anatafuta mtoto.
Unajua usijiachie sana, mikono mingine sio salama. Narudia tena, usijiachie sana kwa kila mtu, mikono mingine sio salama. Unaweza ukafikiri unapendwa, lakini unatafutwa uwawe. Yesu bado. Samsoni kiroho kilifichwa kwenye maneno mazuri ya Delila. Yesu nisaidie mpaka mtu mmoja aelewe hapa. Kifo chako kinaweza fichwa kwa mtu anayekupenda. Usipoelewa leo, nitakuachia hapo ukatafakari uelewe. Kifo. Yaani adui hatatumia mtu usiyemjua. Adui atatumia mtu unayempenda, unayemwamini, ambaye huna mashaka naye. Huyo ndiye. Yesu akasema tunakula hapa, lakini mmoja wenu hapa atanisaliti. Wanafunzi kila mtu anageuka. Nani? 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 Nani hapa katikati yetu? Tuko 12 tu. Unajua mnaulizana, ni wewe Yakobo, ni wewe Petro, ni wewe nani? Nani huyu anamsaliti bwana mkubwa? Tuko 12, only 12, tuko 12. Lakini ujumbe umeshatoka, mmoja katikati yenu atanisaliti. Kwa hiyo msaliti yuko katikati yenu. Yesu muuaji yuko katikati, anayezuia vitu vyako yuko katikati. Tena saa nyingine katikati ya ndugu zako, katikati ya ndugu zako, katikati ya ndugu zako, katikati ya ndugu zako. Muuaji yuko katikati. Usipofuata maelekezo utakufa umesimama. Kama umesimama na mtu, lakini utashangaa tu mtu amedondoka, kwa sababu muuaji yuko hapa. Anaambia chukua mke na mtoto mrudi Israeli, kwa kuwa aliyetafuta roho ya mtoto amekufa. Kwa hiyo Mungu alijua ili maisha ya Yesu yaendelee na kazi aliyomwitia, ilibidi mtu mmoja afe. Sasa hilo sio tangazo zuri sana, ila nisikilize kwa makini. Wangapi mnanisikiliza? Hili sio tangazo zuri sana, lakini ikiwa ndoto yangu, ndoto yako inazuiliwa na mtu na nilichobeba kinazuiliwa na mtu, mi nafikiri kuondoka huyo mtu ikibidi aondoke. Mchungaji? Sio mimi. Unajua kuna wengine tuna huruma. Kuna saa, kuna maombi ya huruma na ya rehema, sikatai. Lakini kuna masaa ya mtu kuondoka ili kupisha cha Mungu nini kipite. Kwa hiyo Mungu akamchukua Yesu. Yusufu anaenda kwa maelekezo. Niliwahi kusafiri mwaka 91 kwa maelekezo kutoka Arusha kwenda sehemu moja Tanga, huko ndani ndani huko. Nilikuwa siwahi kufika, lakini nilienda kwa maelekezo. Kutoka hapa Arusha unateremka Moshi, kuteremka Moshi unaenda Korogwe. Korogwe tena tulikuwa kwenye treni. Alafu unaacha bewa nalo kwenda Dar es Salaam, utaenda hivi utateremka Muheza. Muheza si utapanda nini? Niliendaga huko kwa maelekezo. Na nilipofika huko watu walishangaa sana, umefikaje huku? Mbali sana. Huko milimani. Yusuf anatembea kwa maelekezo. Anaambia sasa sikiliza, aliyekuwa anatafuta uhai wa mtoto amekufa, kwa hiyo rudi sasa ni amani. Rudi kwa sababu aliyetafuta uhai wa mtoto amekufa yeye.
Alitaka kumuua Yesu, lakini tumehakikisha kwanza amekufa yeye. Kwa hiyo hapa mimi sitaki kuzungumza kirafiki sana kwenye eneo hili. Ikifika kwenye engo kama hii, huwaga tunakaziana macho uso kwa uso kwamba mwenzangu uko upande wangu au uko upande wangu. Ndio hapa sasa. Sasa mimi sitaki niende mbali kwa sababu kuna wengine hapa wanapigaga wanapindua vibaya mpaka basi. Yaani ni hivyo. Lakini ikibidi, nataka nitangaze, ikibidi, ikiwa hatima yako inazuiliwa na mtu, ikiwa inazuiliwa na watu, ikiwa si ni nini, Mungu ashughulike na hao watu. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Umenielewa kidogo angalau? Sasa sikiliza, usiwe na huruma kupitiliza. Yaani inapofika mahali kama hapa, unajua sasa Mungu pigana nao. Unajua unasoma ile Zaburi ya 35, watu wanasomaga kirahisi sana, pigana nao, pigana nao, si chukua mkuki na kigao, si na nini. Unasomaga kirahisi. Sasa fikiria Mungu amechukua mkuki. Twende. Au nyie Zaburi ya 35 amsome. Hebu nisome kwanza mama hapa. Kama unayo hapo. Kama huna, wewe Biblia yako iko wapi? Where is your Bible? Empty. Kosa kubwa. Zaburi ya 35. Zaburi ya 35. Tusome mistari michache, si ndio? Mistari michache. Alafu tumuone Mungu sasa physically, sawa? Alafu mweke Mungu mbele yako. Alafu uone adui yako amekaa hivi, alafu namwambia Mungu kamata mkuki na nini? Mchungaji, uko hapo my friend. Kwa sababu tunasomaga maandiko alafu mnafikiri Mungu ni mpole saa zote. Mungu sio mpole saa zote. Anapoitwa Bwana wa majeshi, anaitwa Bwana wa vita. Anapokuwa Bwana wa vita, manake mtambulishe kwenye vita ili apigane hiyo vita.
Amen.
Yes.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami,
Bwana utete nao na wanaoteta nami.
upigane nao wanaopigana nami.
Upigane nao. Mimi sina uwezo, ila wewe pigana na wanaopigana na mimi.
Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Sasa basi tuishie hapo. Mungu achukue mkuki, si ndio? Achukue mkuki aanze kupigana na huyo ambaye anapigana na wewe. Wewe huna nguvu, mimi sina nguvu. Sasa naambia Mungu chukua mkuki. Hivi fikiri Mungu, naambia Mungu chukua mkuki upigane na wanaopigana na mimi. Hivi ushawahi kuelewa hiyo vita ilivyo? Of course Mungu hatapigana kama tunavyopigana sisi. Lakini unapomwambia Mungu chukua mkuki, chukua ngao na kigao upigane nao, maana yake nini? Huyu mtu anatakiwa kuvuka, huyu mtu anatakiwa kufika mahali fulani, lakini kuna watu wanapingana naye, wanapingana naye barabarani. Kuna mtu anapingana na wewe masaa 24, anakupinga kuolewa kwako, anapinga kufanikiwa kwako, anapinga watoto wako, anapinga si chochote chochote chochote. Na kuna watu wana roho ya upinzani, hakuungi mkono hata jambo moja, hata moja hakuungi mkono. Ni maadui 24/7. Yaani yeye ni adui upande, mawazo yake ni hayo, anawaza mabaya tu kuhusu wewe. Nisikilize, ifike mahali mwambie Mungu, pigana nao. Kwa nini asa rudi Israeli? Kwa kuwa wamekufa. Aliyetafuta roho ya mtoto fanyeje? Amekufa. Kwa hiyo Yesu hakurudi. Ingekuwa nasema Yesu hakufikia hatima mpaka amekufa aliyekuwa anafanyaje? Anamtafuta ili amwangamize. Mungu awalipe mabaya wanaokuwazia mabaya, lakini kwa namna aonavyo. Mtu mmoja sema amen kama unanielewa. Yeye mwenyewe awalipe, yeye mwenyewe awalipe, awalipe, awalipe. Kesho tutaombea mambo yafuatayo. Kesho tutaombea mambo yafuatayo. Kwa kuwa mtu pekee tunayezungumza hapa ni huyu ndugu anaitwa Yakobo. Kesho tutaombea mambo yafuatayo. Tutaombea Mungu afanye jambo kwenye malipo ambayo sio halali yako. Kuna watu wamekula, ningesema umelipwa mshahara ambao sio kwako. Umelipwa malipo sio ya kwako. Kuna vitu nitakueleza kesho ambavyo Yakobo alikutana navyo, ambavyo anahitaji Mungu aingilie kati.
Amebeba baraka ndio, lakini mambo yanayoendelea sio mazuri sana. Ni vitu vigumu sana. Lakini tutamwomba Mungu aingilie kati maeneo kadhaa. Moja ni eneo ambalo sawa, eneo ambalo umelipwa isiyo stahili yako. Yaani kesho tutaombea eneo la haki zako. Haki zako. Hebu sema haki zangu. Kesho tutaombea haki zako. Kipengele kinasema haki zako. Na kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu wako watu ametumika kwa uaminifu, alicholipwa sio chenyewe. Yakobo akatumika miaka 7 ili apewe Raheli, sio? Akashangaa amepewa nane? Lea. Akaoa mke asiyemtaka. Mungu nisaidie na Mungu atusaidie. Hatutafurahia kitu kama kimebadilishwa. You'll never enjoy whatever is called blessing kama kimebadilishwa. Hautafurahia chochote kama kimebadilishwa. Yaani kama umebadilishiwa hautafurahia. Naomba simama kwa miguu yako. Kesho tutaombea haki yako, taabu yako, vile unavyojitoa. Kama unalipwa sio, tunajipanga kesho na tutadai haki yako kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, tutadai haki. Umelipwa mshahara ambao sio kwako. Mtu mmoja akanifuata ananiambia, mtumishi, nalipwa mshahara wa mfanyakazi wa chini sana. Mimi ni mtu mwenye elimu yangu. I have master's degree. Lakini mshahara unaolipwa sio wenyewe. Kuna vitu umepewa sio vya kwako, sio saizi yako. Kuna kiwango cha heshima unapaswa kuwa nacho. Kuna vitu vimebadilishwa kwenye maisha. Kesho tutaomba kwa habari ya haki. Kama utakuwa na sadaka yako maalum, iambatanishe hiyo sadaka na maombi maalum ya kesho, kuomba haki yako. Unafanya kazi kubwa, unapewa mshahara mdogo. Anayefanya kazi ndogo ndio anapewa mshahara mkubwa. It is vice versa. Mungu akumbuke taabu yako. Mungu akumbuke taabu yetu. Tutaomba maombi machache hapa, lakini kesho tutakuwa na maombi hayo maalum. Nimezungumza kwa habari ya haki. Miaka 7 unatafuta mahari ya mtu, alafu ghafla unashangaa uliyepewa sio yeye. Ninyunyizie maji. Chukua sadaka yako. Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda. Sogea mbele. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, wewe
Na
uninyunyizie
uninyunyizia maji
wakati
wakati wa ukame, huachi
huachi ninyauke wewe
ona
Yesu we nakupenda. Ribosa tebe seketerebo rianda nakupenda nyunyizi wangu, nyunyizi, nyunyizi ya wewe Yesu we nakupenda, Yesu nakupenda Bwana, kupenda nyunyizi wangu, Yahweh, oh. Sogea tu. Ya, nakupenda, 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 oh. Kupenda mnyunyizi wangu, ye Baba, ye Baba, ye Baba, ye Baba, oh, Yesu we nakupenda, Yes, nakupenda mnyunyizi wangu,
Wangu ona kupenda.
wewe. Ndiyo Mungu mwenye nguvu, ndiyo Jehova, ndiyo Baba, katika jina la Yesu. Unafahamu huyu mama mahali anapita, unafahamu, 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 unafahamu. Hakuna jambo la siri usilojua, hakuna kitu cha siri usichojua. Angalia watu wa karibu, angalia maneno ambayo amesikia, angalia vitu ambavyo viona, viko vitu haamini kwamba vimetokea kwa watu asiowatarajia. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, sahi pita, sahi pita, sahi pita, sahi pita, sahi pita, sahi pita, sahi pita na uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, pita katikati yetu, pita katikati yetu, pita katikati yetu, pita katikati yetu. Ziko roho zinawinda maisha yetu, ziko roho zinawinda uhai wa mama huyu, ziko roho zinawinda watoto, ziko roho zinawinda mume wake, ziko roho zinawinda maisha yake, ziko roho zinawinda kazi yake, ziko roho zinawinda uhai wetu, kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Ingilia kati saa hii Yesu, ingilia kati e Bwana, ingilia kati kwa jina la Yesu, ingilia kati, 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 ingilia kati. Kuna mitego imetegwa kwa siri, wamkamate, wamnase, wamzike kabla ya wakati. Hiyo mitego waliotega, damu ya Yesu ipite, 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 damu ya Yesu ipite. Hapo ofisini kwako, hapo nyumbani kwako, hapo kwenye hiyo biashara yako, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Itegue kila mtego waliokutegea, itegue kila mtego waliokutegea, itegue kila mtego. Damu ya Yesu ipite kwenye maofisi yetu, kwenye majumba yetu, mazingira tunakoishi. Damu ya Yesu ipite, ipite, ifute ajenda za kichawi walizoshikilia kwa ajili ya maisha yetu, kwa jina la Yesu. Ajenda, ajenda, ajenda zote, ajenda zozote za adui, ajenda zozote za kuzimu, Yesu, Yesu, ajenda zozote, ajenda zozote, kikao chochote kilichokaliwa ili kuangamiza maisha ya mtoto wako, ropopopo sata, kikao chochote walichokaa, kikao walichokaa, kikao walichokaa, kikao walichokaa, kikao walichokaa, kikao walichokaa, kikao walichokaa, vikao vya siri vilivyokaliwa na kupitisha ajenda ili uangamizwe, na kupitisha ajenda ili uangamizwe, na kupitisha ajenda ili uangamizwe, na kupitisha ajenda ili tuangamizwe, na kupitisha ajenda ili tuangamie. Hicho kikao tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta hizo ajenda zao, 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 tunafuta hizo ajenda zao kwa damu na kwa jina la Yesu. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati. Maisha ya mama huyo, maisha ya binti huyo, maisha ya Kijana huyu, maisha yake Bwana, ingilia kati Bwana, mahali mahali, ingilia kati kwa damu ya Yesu, ingilia kati kwa jina la Yesu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kwa jina la Yesu, ingilia kati, robo sakandara, ingilia kati, riabosekete, ingilia kati, rokokondo roba saya, ingilia kati kwa jina la Yesu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kwa damu na kwa jina la Yesu. Ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya mwamba, ingilia kati ya Bwana, ingilia kati wanaowinda uhai wetu, wanaowinda maisha yetu, ingilia kati, pigana nao, pigana nao, pigana nao, kamata mkuki wako uwapige wote wanaotafuta nafsi zetu, wanaowinda maisha yetu, wanaowinda uhai wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ingilia kati. Yesu, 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 tupe kusikia, tupe kuelewa maelekezo, tupe kusikia na kuelewa maelekezo na kuyafuata, maana ndio uponyaji wetu kwa jina la Yesu. Tusiposikia, tusipoelewa, adui ameinua upanga katika jina la Yesu. Tusiposikia na kuelewa, adui anatamani kutuangamiza, lakini Yesu mtetezi, wewe peke yako uonaye sirini. Mwamba we imara, kwako nitajificha, maji
Hayo na damu yaliyotoka humu ni safi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia hizi sheria japo fanya bidii nikilia na kudhi hayaishi makosa, iwe wa kuokoa
yaliyo binadamu unifanya mshindi kwa kazi zote, sitimizi sheria nijapo fanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ni wewe sina cha mkono na
mkononi naja msalabani
nilitupu nivike imnyo
nishike, ili mnyonge nishike, ili mchafu naja
ili nioshe.
nioshe nisijafaa.
Mungu, tunakuhimidi, tunakushukuru. Asante kwa kuwa wewe utaendelea kuwa mwamba wetu, mahali pa makimbilio, mahali ambapo iko salama yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye maisha yetu. Lakini tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe hukutuacha tuwe mawindo katika meno yao. Na sasa umetutunza e Bwana, bado tunaendelea kuliamini na kulitukuza jina lako, tukiwa na tumaini kwamba ni wewe pekee utaendelea kutulinda, ni wewe pekee utaendelea kutuhifadhi e Bwana. Nasi utupe kibali tujifiche chini ya mbawa zako, ili kwa njia hiyo tuwe salama mikononi mwako e Bwana. Asante kwa ajili ya kila nafsi na kila roho iliyopata neema asubuhi ya leo. Mungu uliye hai, nami nawainua mikononi mwako e Bwana, nikiomba ulinzi wako wa kimbingu watunze Jehova. Wewe uende pamoja nao katika kazi za mikono yao. Mungu watunze katika kila hatua watakayopiga. Mungu wape kibali e Bwana Yesu, hekima yako na Roho wako mwema atembee pamoja nao, awatunze katika kazi za siku hata siku, mwisho wakakuinulia wewe sifa na utukufu, maana ni wewe pekee utakayewatunza, maana ni wewe pekee utakayewapigania. Katikati ya changamoto zote watakazokutana nazo, wakumbuke msalaba wako wenye nguvu, maana neno la msalaba kwao wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu yako e Bwana iletao wokovu na tumaini jipya. Neema yako imetosha kwetu e Bwana, nasi tunakuinulia matoleo haya mikononi mwako pamoja na miili na roho zetu, tunaomba uvipokee Vikawe dhabihu iliyo hai na safi takatifu machoni pako, kakuzalie wewe matunda na matunda yapate kukaa. Tunalimidi jina lako na kulitukuza jina lako, tukiamini ya kwamba wewe utaenda pamoja nasi tangu sasa na hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Hongera sana wewe uliyepata nafasi ya kuhudhuria siku ya leo. Lakini tunakukaribisha pia kesho asubuhi. Karibu tuweze kumfanyia Mungu sifa mahali hapa. Tuenende kwa amani ya Bwana tukamtumikie yeye kwa furaha na uadilifu. Amen.